Biblia yako tuingie darasani kidogo. Somo letu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari kuanzia wa 10 mpaka 16. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka 16. Na kichwa cha somo kinasema aliyewekwa akiba na Bwana. Aliyewekwa akiba na Bwana. Lakini kabla sijasoma mstari wa 10 na 16, ninapenda nitoe ka historia kadogo ka huu mlango. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Na Sauli alikuwa ni Mfarisayo aliyesoma sheria na kuishika sheria ya Musa. Na kipindi kile wakati Yesu na wanafunzi wake, Yesu baada ya kupaa, Biblia inasema kanisa liliingia katika mtikisiko kwa sababu walikuwa wanatafutwa kila ambaye alikuwa anamwamini Kristo. Kanisa liliingia katika mateso. Na kuna kipindi mfuasi mmoja anaitwa Stefano, ukisoma katika mlango wa 7, mlango wa 8, alipigwa na mawe mpaka akafa. Na alipokufa, Biblia inasema nguo zake zikawekwa miguuni mwa mtu anaitwa kijana anaitwa Sauli. Na Sauli haikuishia hapo. Sauli, ukisoma mlango wa 8 mstari wa 3, akazidi kuwakamata wanaume kwa wanawake wote ambao walikuwa wanamwamini Yesu. Na Biblia inasema aliwatesa sana na aliwaburuza akawapeleka magerezani. Kwa hiyo magereza ya kipindi kile yalijaa sana watu ambao walikuwa wanamwamini Kristo. Ashukuriwe Mungu, kipindi hiki chetu unaweza ukasimama Dodoma, ukasimama stand, ukasimama kwenye masoko, ukamtaja huyu Yesu na hakuna anayekusumbua. Lakini kipindi hiki haswa Yerusalemu kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa wanafunzi wa Yesu. Wengi waliingia katika mateso, wengi walipigwa. Na Biblia inasema aliyekuwa anaongoza hayo mateso ilikuwa inamtaja Sauli. Sasa mlango wa 9, Sauli akamwendea kuhani mkuu, akamwomba ruhusa aende Dameski, Syria, ili akawakamate tena. Manake ameshamaliza kwa sehemu ya Yerusalemu. Akaona sasa aende sehemu zingine duniani, popote kulipokuwa na Wayahudi wanaolitaja jina la Yesu aweze kuwakamata. Na Biblia inasema akapewa ruhusa na kuhani mkuu, akaondoka akaenda Dameski. Alipokuwa njiani akatokewa na kitu ambacho hajawahi kutokewa nacho. Biblia inasema akaanguka chini na mwanga mkali ukamjia, na akasikia sauti pamoja na waliomzunguka ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Kwa hiyo Sauli akanyanyuka. Aliponyanyuka akidhani ana uwezo wa kuona, lakini uwezo wake ukakata asiweze kuona. Kwa hiyo wakamsaidia, wakampeleka mpaka akafika Dameski. Kwa hiyo mstari wa 10 ndio nataka tuweze kuanzia. Ameshaingia, yuko Dameski na macho yake yamepofuka.
Kwa hiyo tuanze kusoma mstari wa 10. Tuko wote pamoja? Tumepata kahistoria kidogo eh? Mstari wa 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Amen. Mstari wa 10, baada ya Paulo ama Sauli, kabla hajapewa jina la Paulo, alipokuwa haoni, Biblia yangu inaniambia Paulo akafunga siku 3 akiwa hali wala hanywi, akiomba. Na nadhani ile principle ya walokole wengi kusema tumefunga 3 kavu ilianzia hapa bila shaka. Kwa sababu Biblia yangu inaniambia Paulo hakuwa mfuasi wa Yesu. Lakini Paulo kwa kilichotokea Sauli, kilichotokea kwake, Biblia inaniambia alijua kabisa hii vita sio vita ya miungu na mimi. Hii vita sio kwamba nimetupiwa jini. Hii vita sio kwamba nimelogwa, ila hii vita ni ya mimi na Mungu. Kwa hiyo Sauli akalazimika kufunga na kuomba siku 3. Alichokuwa anafunga na kuomba ni kuomba rehema kwa Mungu, ili Mungu aweze kumrehemu. Ingekuwa ni rahisi, Paul ama Sauli angeihamisha hii vita, akaanza kutafuta watumishi wa Mungu wamwombee aweze kupona. Lakini kumbe sio kila vita inayoibuka kwenye maisha yetu ni shetani amehusika. Vita zingine zinaibuka kwenye maisha yetu ni vita kati ya sisi na Mungu direct. Na aina hiyo ya vita ikitokea kwenye maisha yako, unaweza ukazunguka makanisa yote Tanzania na usipate breakthrough. Unaweza ukawekewa kila aina ya mkono na usipate breakthrough. Kumbe kinachotakiwa ni kurudi magotini kwa Mungu na moyo wa toba na rehema na kumbembeleza Mungu aweze kukufungua kwenye maisha yako. Kuna vitu vingine Mungu anaviachia vitokee kwenye maisha yetu ili tuweze kurudi kwenye mstari ambao Mungu anataka sisi turudi kwake. Ujue Mungu akituita, kama ameweka kitu chake ndani yako na anaona muda unazidi kwenda na wewe hujui wala huoni kwamba kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako, Mungu hutengeneza visa ili uweze kurudi kwake kwa lazima. Kwa Sauli, Mungu anasema ni chombo changu nimekiandaa. Kumbe hakukiandaa leo wala siku ambapo Paul alipofuka macho. Manake kuanzia amezaliwa Sauli, Mungu alimtengeneza kuwa mtu wa kwenda kwa mataifa. Lakini angalia njia ambayo Paul ama Sauli alikuwa anaipitia. Yeye badala asimame katika kusudi la Mungu, akawa amesimama katika kusudi la kwake binafsi.
Akasoma elimu ya Mafarisayo, akasoma elimu ya dini, akawa mkuu katika dini, akaanza kwenda kinyume na agizo la Mungu. Na alipokuwa anaenda kinyume na agizo la Mungu, sio kwamba Mungu alimsahau ama alimfuta, bado aliendelea kuwa mtumishi wa Mungu, lakini akiwa anafanya njia zisizokuwa za kimungu. Maana yake nini? Maana yake Mungu anapoweka kusudi ndani yako, Mungu anapoweka agizo ndani yako, na muda unazidi kwenda, haufanyi kusudi la Mungu, na bado Mungu akikuangalia anakuona hawezi kukuchukua kwa sababu hujatimiza kusudi lake. Mungu anachokifanya hutengeneza kisa uweze kurudi kwake. Pale Reality tuna mtumishi mmoja, siwezi kumtaja jina, viongozi wanamjua. Alikuja mara ya kwanza, mtumishi wa Mungu Sunbella akamwambia, Mungu amekuita. Mungu amekuita na anahitaji umtumikie. Lakini yeye kipindiko ni msela kweli kweli. Tunajua wasela. Kwanza alikuja, muonekano wake tu unajua kabisa huyu ni msela. Ni muuni kweli kweli. Mtumishi akamtolea prophecy siku ile ile na ipo. Akamwambia Mungu amekuita kuwa mtumishi, lakini njia unayoiendea sio ya kimungu. Alimwambia hivi, unaona kilichomtokea Paul ama Sauli ndicho kitakachokutokea katika maisha yako kama hautakaa na kusimama katika njia ya Mungu. Akaona ni masiala. Kwa hiyo akaendelea na vitu vyake. Ninachokiongea mpaka sasa hivi ni kipofu. Mungu alimrudisha kwa lazima. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye rehab kwa sababu alikuwa anatumia drugs. Kwa hiyo anafanya treatment ya rehab ili aweze kusafishwa, lakini macho, lakini aliambiwa kuanzia mwanzo, rudi, usiporudi kilichomtokea Sauli ndicho kitakachokutokea wewe, hautaona mpaka umerudi kwenye kusudi la Mungu. Sasa tusifike kipindi mpaka Mungu atoe adhabu, ila tutakapogundua na kusikia sauti yake turudi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hafanyagi kazi ya hasara. Kama ameweka kitu ndani yako, ni lazima iko kitu kitimie. Kuna wengine Mungu amewaita kuwa wafanyabiashara wakubwa sana, lakini hawako kwenye biashara. Na Mungu akiwaangalia, wanatakiwa wawe wafanyabiashara, wafungue makampuni. Kuna aina ya watu Mungu awalete, awaajiri. Yeye hafanyi hiyo biashara. Mungu atakachokifanya, atakuwekea kutokupendwa kwenye kazi mpaka uichukie kazi. Mpaka siku utakayosema ninaiacha hii kazi, ninaenda kufungua biashara. Na kuna wengine hamjakuwa design kuwa wafanyabiashara. Kuna wengine wamekuwa design kuwa wafanyakazi. Unashangaa kila biashara ukifanya una idea nzuri, kwa wengine ukiwapa inaosogea, ila kwako ukifanya haisogei. Ni kwa sababu gani? Mungu akikuangalia anakuona katika kazi, hakuoni kwenye biashara. Mungu akikuangalia unatakiwa kuwa CEO, unatakiwa kuwa director, unatakiwa kuwa mkurugenzi, ili utakapokaa katika ile nafasi kuna baadhi ya watu waletwe kwako waweze kumjua Kristo. Lakini wewe umekimbia, uko kwenye biashara. Mungu anachokifanya, unafanya kila aina ya biashara, haiwezi kusogea. Unaanza kufunga na kuomba, unapambana na mizimu ya kwenu. Mizimu inasema mbona hatujafanya chochote? Unapambana, unasema labda nimelogwa. Wachawi wanasema mbona hatujamtupia jini lolote? Malaika wanakuja na kweli wana hasira, wanatafuta wachawi. Kila wakimtafuta mchawi kwenye kazi, kwenye biashara yako hawamuoni. Kumbe vita sio ya wewe na miungu, vita ni wewe na Mungu, kwa sababu haujakaa kwenye kusudi lako. Siku utakapojua ukaanza kufanyia kazi kila alichokuwekea Mungu, utashangaa vitu vinakwenda. Sio kwamba changamoto haitakuwepo, changamoto zitakuwepo, lakini utaona kila kwenye changamoto kuna mlango unaoweza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia kulikuwa na huyu mwanafunzi anaitwa Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania. Maana yake wakati Paul ama Sauli anaomba, Mungu alisikia maombi ya Sauli. Ninarudia tena, Mungu asikilizi tu maombi ya walokole, Mungu anasikiza maombi mpaka ya wapagani, mpaka ya mataifa. Mungu anasikia maombi yao. Mungu husikia kila aina ya ombi, lakini Mungu hajibu kila aina ya maombi.
Sauli hakuwa ni mlokole, Sauli hakuwa ni mfuasi wa Kristo, lakini Mungu alisikia maombi yake. Maana yake unapokuwa umefanya dedication ya kumtafuta Mungu, either unamjua Kristo haumjui Kristo, lakini unamjua Mungu, unapoweka dedication ya moyo wako Mungu anasikia. Haujawahi kuonaga kuna watu wanashuhudia hawajaokoka, anasema lakini yule ni Mungu, bila Mungu nisingetoka pale. Kwa nini wanasema ni Mungu? Maana yake wanajua kwa uwezo wao wasingeweza kutoka. Kuna ajali inatokea, mtu anakuambia kiukweli kama singekuwa Mungu ningekuwa nimekufa. Lakini ukimwongelea mtu umeokoka, anakuambia sijaokoka. Unamjua Yesu? Sijamjua Yesu. Umejuaje ni Mungu? Kumbe kuna sehemu Mungu hufanya kwa sababu ni Mungu na sio mwanadamu. Bibi yangu inaniambia wakati Paul anaomba, Mungu alisikia maombi ya Paul. Mungu alisikia maombi ya Sauli. Hana macho, lakini anamuomba Mungu aweze kumfungua macho. Amefunga siku tatu, anautesa mwili wake, anatesa kinywa chake, anatesa kila kitu chake, akiomba rehema kwa Mungu aweze kumfungua macho. Mungu akasikia maombi ya Paul, lakini Mungu hamjibu Sauli. Mungu anaenda kumtafuta mtu anaitwa Anania. Manake tunapokuwa tunaomba kwa Mungu, tunapokuwa na mahusiano na Mungu, muda mwingine Mungu hatupagi majibu moja kwa moja na sisi. Mungu huwatafuta kina Anania walipo kwenye field ambazo sisi tupo. Wakati Paul anaomba macho afunguliwe, Mungu hakumfungua Paul macho, lakini ni Mungu aliyemziba Paul macho. Manake Paul anaomba afunguliwe macho, lakini Mungu hamfungui Paul macho. Mungu anamtafuta Anania ambaye yuko mbali na Sauli aje kumfungua macho. Kuna majibu ambayo Mungu ameyaweka kwa watu kina Anania, na hao kina Anania kila siku tunawapita, lakini wana majibu yetu. Unaomba Mungu akupe kazi, Mungu akiangalia, Yesu unahitajika kupata kazi, lakini Mungu anakwenda kumsemesha CEO wa kampuni fulani iko Mwanza na wewe uko Dodoma. Usipokuwa makini kuisikia sauti ya Mungu, ni rahisi sana likaja wazo la kwenda Mwanza ukalikataa. Lakini kumbe wakati unakwenda Mwanza kuna Anania ameandaliwa kupe kazi. Lakini wewe uko njiani humjui Anania na unasema hili sio wazo la Mungu. Mungu akasikia maombi ya Sauli, akajua huyu ni kipofu, lakini akasema hapana, kuna mtoto wangu, kuna mwanafunzi wangu anaitwa Anania. Ninakwambia wewe inawezekana ukawa ni Anania na kuna Sauli sehemu anahitaji majibu yako na hujui kama una majibu ya mtu. Kuna namna Mungu amekudesign uweze kuwasaidia baadhi ya watu, lakini hutaki kuisikia hiyo sauti ya Mungu. Imagine kama Anania angekataa ama angelala kapuzia yale maono. Manake kuna aina ya maono tunasemeshwa, kuna aina ya ndoto tunasemeshwa, ni Mungu anatusemesha kwa sababu kuna sehemu Sauli anahitaji breakthrough na sisi hatusikilizi. Aina ngapi ya maono, aina ngapi ya ndoto Mungu amesema na wewe na hujazifanyia kazi? Kadiri unavyoacha kufanya kazi, kuna mtu anaendelea kuwa kipofu, macho yake hayafunguki. Kadiri ambavyo huchukui hatua kuifanyia kazi ndoto unayoiona, kuna mtu anaendelea kustruggle kwa sababu Mungu hajakuletea hiyo ndoto kama fashion. Mungu alikuletea hiyo ndoto uifanyie kazi. Kuna ndoto ngapi ambazo Mungu amezileta tumeacha kuzifanyia kazi? Kuna mtu anaitwa Sauli, vita yake ni ya Mungu, na Mungu amekudesign wewe akupe heshima mbele ya Sauli kwa kumfungua macho, lakini umekataa hiyo heshima. Sauli ana cheo kwa watu wa Filisti, kwa Mafarisayo. Sauli ana cheo kwa kuhani mkuu, lakini Anania hafahamiki na kuhani mkuu. Lakini kuna muujiza Mungu ameudesign kwa Anania ili ampe heshima kwa kuhani mkuu wa Israeli. Manake yeye ingawa ana upako, kulikuwa hakuna namna anaweza akamfikia kuhani mkuu. Ingawa yeye ana upako, hakuna namna anaweza akajulikana na Mafarisayo wote. Lakini Mungu akatengeneza kisa ili Anania afahamike, lazima amguse mfarisayo mmoja. Mungu anaweza akatengeneza kisa upite ukakutane na rais, lakini kuna mtu anamtengeneza aje kwako. Mungu anaweza akatengeneza kisa uweze ukakutane na Obama Marekani, mtu ambaye hujawahi kudhani unaweza kukutana naye, lakini Mungu anaweza akatengeneza kisa ukawa una majibu ya mtu ana connection na Obama. Utakapomgusa yeye, Obama atapata taarifa kuna mtu ameguswa na Mtanzania.
Mungu anaweza katengeneza aina ya project ambayo hiyo project ukiifanya automatically rais wa nchi atalijua jina lako, atakutaja. Ninazungumza, kuna mwanangu mmoja yuko Dar es Salaam, ana angels yake moja. Alifanya ka project kadogo sana. Kadogo sana. Lakini kumbe mpaka rais wa nchi alikuwa anamjua. Siku hiyo wako pamoja, akamuita, fulani njoo tupige picha pamoja. Akatoka akasema ninafahamika na rais katika watu milioni 61, jina langu rais naye analijua. Kumbe kuna ka project Mungu alikatengeneza ampe nafasi katika kinywa cha rais. Ni wangapi tunachaga kufanya vitu vidogo ambavyo Mungu amevileta kwetu, lakini ni njia ya kukutana na kuhani mkuu. Hakuna maono yanayokuja kwa hasara. Hakuna ndoto inayokuja kwenye maisha yako kwa hasara. Mungu huzungumza na watu wake kwa maono, kwa ndoto, kwa mafumbo. Mungu anazungumza na wewe kila siku, lakini unachukulia ni la kawaida. Mungu akamsemesha Anania. Bwana akamwambia, mstari wa 11, simama enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Maana yake Sauli anaendelea kuomba, kumbe Mungu alishasikia ombi lake kabla hajanena. Angalia, Sauli, Biblia inasema anaomba. Maana yake hajamaliza kuomba, hajamaliza siku tatu zake za kuomba. Tayari Mungu alishajua kitu anachokitaka Sauli ni kufunguliwa macho. Anamwacha endelee kuomba, Mungu anatafuta mtu akuja kumfungua macho. Ndio maana kuna sehemu nyingine anasema hata kabla hatujaomba ameshafanya nini? Ameshatujibu. Ni kwa sababu gani? Mungu hujuaga ndani tunahitaji nini kabla hatujasema. Sauli anaendelea kuomba. Inawezekana kumbe Mungu kuanzia siku ya kwanza alishamtafuta Anania. Lakini Sauli anaendelea kuomba. Anamwambia acha aombe apate adabu. Muda mwingine Mungu anatujibugi hata tujafika mfungo wa 3 na wa 4. Mungu alishatujibu, lakini Mungu anatuachaga tuendelee tupate adabu na unyenyekevu mbele zake. Ujue ingekuwa Mungu tu anatujibu kama Danieli aliomba siku ya kwanza katika siku 21 akaambiwa ulishajibiwa, angempa majibu yake siku ya kwanza, angeacha kufunga siku 21. Mungu muda mwingine anatuacha tufunge muda mrefu na tuombe muda mrefu. Sio kwamba hajaandaa majibu, alishaandaa majibu lakini hatuambii. Inawezekana alikuwa anamwangalia Sauli, ninamwandaa Anania, niangalie ataacha kukaa hapa Dameski katika nyumba ya Yuda, atarudi Israeli ama ataendelea kusubiri. Muda mwingine kusubiri kwa Mungu na kukaa kimya kwa Mungu sio kwamba Mungu amekaa kimya, ila Mungu pia anaongea na sisi. Muda mwingine hata kukaa kimya kwa Mungu ni majibu kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tuijue lugha ya Mungu anaongeaje, kwa sababu Mungu huongea na sisi hata kama akikaa kimya. Mungu anaongea na sisi. Angalia, Paul ama Sauli anaendelea kuomba, Mungu anamtafuta Anania, anampa wazo Anania, anamfungulia macho Anania. Ninakwambia breakthrough yako, kuna mtu sasa hivi amepewa mzigo aje kukufungua katika maisha yako. Usiache kuomba, usiache kutoka kwa Mungu, kaa hapo hapo, kwa sababu majibu yako yanakuja, yako njiani. Kuna mtu inawezekana ibada hii ni majibu yako. Kuna mtu mwaka huu wote hakuna majibu yako, lakini mwakani kuna majibu yako. Kwa sababu Mungu wakati anaomba Sauli, Mungu anamtafutia majibu Sauli. Imagine Sauli angeacha kuomba. Imagine Sauli angeondoka. Manake Anania angekuja asingemkuta Sauli. Anania na majibu yake, lakini Sauli hayupo. Sio kwamba Mungu hakumjibu. Mungu amemkalia kimya Sauli, lakini Mungu analifanyia kazi ombi la Sauli. Kuna watu mmeomba miaka mitatu nyuma, sio kwamba Mungu hawajibu wala Mungu hajasikia. Mungu amesikia, ila Mungu anaandaa muujiza wako. Kuna muujiza wa mtu uko njiani, Anania yuko njiani kukuletea majibu yako. Sio kwamba Sauli, sio kwamba umeomba Mungu hajasikia. Mungu anasikia kwa wengine. Mungu alisikia kuanzia siku ya kwanza ulipotia ufahamu. Mungu akamwambia Danieli, siku uliotia ufahamu moyo wako, majibu yako yalipatikana. Siku ulipoweka mzigo wa kuomba, nilikujibu. Lakini kuna mfalme wa Uajemi, wakati Gabriel anashuka na majibu yako, mfalme wa Uajemi aliweka zuio. Kwa hiyo swala sio Mungu kutujibu. Mungu ametujibu, lakini kuna circumstances zinazuia majibu yetu kutufikia.
Inawezekana Anania ndo ameamka anaanza kutembea. Inawezekana mkuu wa Uajemi amezuia, lakini Mungu ameshajibu. Usitoke sehemu ulipo, kaa hapo hapo, majibu yako yako njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Mstari wa 12 anasema, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Mungu anaendelea kumpa majibu Anania. Anamwambia wakati anaomba aliliona jina lako Anania, na umeingia na umemwekea mikono juu yake apate kuona tena. Angalia. Mungu ni wa ajabu nyinyi. Huyu anaomba kusini, huyu anaomba kaskazini. Huyu anapewa jina la Anania na anaona jinsi atakavyofunguliwa. Huyu hawajawahi kuonana, lakini Mungu kila mtu anampa information yake. Kwa Anania Mungu anampa information za Sauli Anania akiwa anaomba. Na kwa Sauli, Sauli anapewa taarifa za Anania akiwa anaomba. Kumbe wandugu, tunapokutana na watu tunaowataka, hakuna sehemu nyingine tunakutana nao ila ni katika maombi. Unataka kukutana na rais, mkamate kwenye maombi. Unataka kukutana na mkurugenzi fulani, mkamate katika maombi. Unataka kukutana na mkuu wa mkoa fulani, usiende physically, nenda spiritually. Kwa sababu utakapoingia na kuomba, Mungu atasema naye tu. Yaani Mungu atasema naye hata katika ndoto, utapita tu hivi picha. Atasema kuna mtu nimemuona sijawahi kumuona katika maisha yangu. Na siku ya Mungu atakwambia sasa nenda ofisini kwake. Ile umepita atakuita atakwambia wewe kuna sehemu nimekuona. Ni wapi nimekuona? Utasema hujaniona pengine katika maono Mungu wangu alikuletea picha yangu. Kuna kakaangu mmoja nilikuwa naongea naye jana. Akasema na ndugu yake mmoja ni kiongozi wa juu. Alienda sehemu, akaona hiyo sehemu ni ngumu kwenda kuongea nao. Biblia inasema, huyo rafiki yangu akaniambia, akaingia kuomba huyo kiongozi. Akaomba siku 3 kupata breakthrough. Alipoomba siku 3, siku ya 3 amepata kibali, ili anakwenda anaongea nao. Watu ambao watu na watu wamejaribu kuongea nao, haiwezekani. Yeye alipoongea nao wakaanza kulegea. Wakamwambia yes, tutafanya. Baada ya wiki 2 wanakuja kushtuka, wanasema hivi ilikuwaje tukamkubalia? Lakini kumbe siri, aliingia katika chumba chake cha ndani. Wapendwa, kuna mambo hayawezi kwenda tukienda kimwili, ila tukiingia rohoni yanawezekana. Imagine kama Mungu aliweka picha kwa Farao ya ndoto, alafu akawanyima wote wasiweze kujua hiyo siri, akamchagua kijana anaitwa Yusufu. Mungu ana uwezo wa kuweka maono ya rahisi kwako. Akatafuta aina ya watu, kumbe wewe umemsuka kwenye maombi. Unasema Mungu, yani yule mkurugenzi akija wote asiwaone, ayaoni kama miti inatembea, ila mimi nionekane peke yangu. Bartimayo akamwambia unaona nini? Akasema ninaona watu kama nini? Hakumwambia ninamuona Yesu kama miti, ninawaona watu kama, ila wewe nakuona. Wewe sio mti, wewe ni Yesu mwana wa Daudi. Kuna mmoja, wengine wote wataonekana ni miti, ila wewe, kwa sababu umeingia katika chumba chako cha siri. Sauli hakumtafuta Anania. Sauli aliomba, aliingia kwenye maombi akaanza kuomba. Alipoomba, Mungu alimsemesha Anania katika maono kwamba kuna mwanangu anaomba, lazima ukakutane naye. Kuna kina Anania hawana mpango wa kukutafuta, ila kwa sababu ya maombi yako Mungu ataweka mzigo ndani yao. God is so good. God is so good. Tunamsoma Sauli asiyemjua Yesu. Imagine, asiyemjua Yesu, asiyejua nguvu za Yesu, lakini akaletewa picha na maono ya Mungu. Lakini kuna mlokole amekaa miaka 100 hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Something is wrong somewhere. Kuna mtu ameokoka na miaka 30, unamwambia ushawahi kusikia sauti ya Mungu? Anasema sijawahi kusikia. Ushawahi kuona maono? Anasema sijawahi kuona maono. Unamfaidi Mungu vipi kama usikii sauti yake? Utaingia kwenye ndoa kwa sababu kuisikia sauti ya Mungu. Utaingia kwenye kazi ambayo sio sahihi kwa sababu hujasikia sauti ya Mungu. Mtu mtaifa ambaye alikuwa anaua watoto wa Mungu, kwa siku tatu amefunga na moyo wake ameuelekeza kwa Mungu, anaisikia sauti ya Mungu. Something is wrong somewhere. Inawezekana tunaomba lakini hatuombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Inawezekana tunafunga lakini tunafunga ili watu watuone tumefunga, lakini sio Mungu anataka tufunge na kumnyenyekeza mbele zake. Anasema yeyote anitafutaye ataniona, yeyote abishaye atafunguliwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa watoto wake, lakini watoto wake tuna struggle kila siku. Something is wrong somewhere. Haiwezekani. Biblia yangu inaniambia Sauli akamuona Anania, mtu asiyemuona kuanzia amezaliwa. Kwenye maombi akamuona. Unataka kuona kitu gani kwenye maisha yako? Unataka kuona biashara yako ikikua? Ingia kwenye maombi. Unataka kumuona mume wako? Ingia kwenye maombi. Unataka kumuona mke wako? Ingia kwenye maombi. Unataka kuona promotion kazini kwako? Ingia kwenye maombi. Unataka kuona watoto wako wakibadilika? Ingia kwenye maombi. Kitu gani unakitaka kukiona? Ingia kwenye maombi. Hakuna shortcut. Tutakuwekea mikono, lakini bado Mungu atataka kuzungumza na wewe. Tutakufungua, lakini bado Mungu atataka kuzungumza na wewe. Tutakwambia vitu vikubwa, lakini bado Mungu atahitaji kuzungumza na wewe. Kwa sababu kuna mazungumzo binafsi na kuna mazungumzo ya jumla. Mungu bado anataka kuongea na wewe. Ukisoma mstari wa 13, wakati Mungu anamsemesha Anania, angalia majibu ya Anania. Anania akajibu, Bwana, mimi nakwambia kuna watu wanatusemea kwa Mungu mpaka tunakoma. Mungu anamsemesha Anania kuhusu Sauli. Angalia Sauli, Anania anageuka kuwa kiranja kwa Mungu. Mungu atusaidie wapendwa. Kuna watu tukiendaga tunasemewa mpaka tunakoma. Mungu, kwa nini umempa huduma Dodoma yule? Alikuwa mwizi. Mungu, kwa nini umempa mke yule? Mlevi. Mungu, kwa nini umempa mume yule? Changu doa. Kama Mungu hatujui, ila watu wanatujua sana. Angalia majibu ya Anania. Mungu atusaidie wapendwa. Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Bwana, ninadhani umekosea kunipa aina ya jina la mtu kwenda kumfungua. Bwana, ninadhani umekosea kunipa kazi ya mtu naitakiwa kwenda kumpa kazi. Bwana, nadhani umekosea kunipa majibu ya mdada ambaye tumbo lake limefungwa la uzazi. Unamjua mtu huyu? Anania ameguswa yeye. Anania anabishana na Mungu azifu Mungu amekosea. Aliyewekwa akiba na Mungu, siku Mungu akimreveal, dunia inatikisika. I'm telling you. Aliyewekwa akiba na Mungu, muda wake ukifika, familia zinatikisika. Wanajiuliza, huyu naye ameingia kwenye ndoa, mbona hatukuwahi kutegemea? Mbona alikuwa na tabia mbaya? Angalia ndugu zake wote jinsi walivyojitunza. Imekuwaje yeye amepata mume? Huyo mume kuna sehemu amekosea, tutaenda kusema. Jana mmoja alikuwa ananihadisia na rafiki yake, kila akipata kazi kuna ndugu yake anaenda kumharibia. Unajiuliza, unamharibia mtu ili upate nini? Kuna rafiki yangu mmoja alipotaka kuoa, ameenda kumchumbia huyo binti. Kwa hiyo amerudi nyumbani kwao, mamake akamuita. Akamwambia, mwanangu, sitaki umuoe binti. Akamwambia, mama, kwa nini? Unamjua vizuri. Akamuuliza, mama, wewe unamjua? Eh, ninamjua. Umemjuaje? Ndugu zake wamekuja.
Wamesema huyo binti kuna 1 2 3. Ndugu zake mama wamekufuata wewe. Kwa nini hawajanifuata mimi? Wamenifuata mimi kwa sababu wewe ni mwanangu. Akamwambia mama, kaa na majibu yako. Anania anamwambia Mungu, unamjua mtu huyu? Anamwambia Mungu, ngoja nikuambie faili zake. Akamwambia, unamjua mtu anaitwa Stefan? Akamwambia yeye namjua. Unajua siku aliyokuwa anakufa Stefan? Mungu anambia ndio namjua. Unajua nini kilitokea? Anambia sijui. Alipigwa kwa mawe. Akamwambia yeye niliona. Sasa Mungu, unaruhusuje mtu aliyempiga mwanao mpendwa Stefan leo hii nikamfungue macho? Acha adhabu iwe juu yake. Mungu anamwambia Anania, nenda. Anania anarudi tena, anamwambia Mungu, unajua wale watakatifu wako wa Yerusalemu? Anamwambia ndio ninawajua. Nini kimetokea? Anamwambia Mungu, wamefungwa magerezani. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, kina Petro wamefungwa magerezani kwa sababu yake. Ninavyoongea na wewe kuna Yohana anateswa kwa sababu yake. Mungu, leo unataka nikamfungue huyo mtu hatari, kwa nini? Mungu anamwambia yes, ninajua, ila nenda. Wapendwa, kuna namna Mungu asipoingilia kati kwenye maisha yetu tusingekuwepo mpaka sasa hivi. Kwa sababu hatuna faili linaloweza kupendezesha wanadamu. Hakuna aina ya maisha ambayo wanadamu watatupenda nayo. Lakini ni kwa sababu Mungu ametuweka akiba kwa wakati wake. Mungu anatureveal na kutusafisha mbele ya watu. Kuna watu mnasema maisha yangu hakuna mtu atakayeyapenda wala mtu atakayenipenda. Just hold on. Mungu analisafisha faili lako. Hey. Kuna watu wanasema nimetembea na wanaume wote, sijajua nani atakayekuwa mume wangu. Mungu amekuweka akiba. Mungu analisafisha faili lako. Kuna siku utatokeza, kuna mwanaume atatokea, atasema huyu ndio mwanamke nilikuwa namtafuta. Just hold on. Mungu anazungumza na Anania, hazungumzi na wewe. Mungu anasafisha faili lako kwa kina Anania kabla wewe hujafunguliwa macho. Kuna aina ya uponyaji Mungu anauandaa, lakini kwanza analisafisha faili lako kwa kina Anania. Kwa sababu Mungu akikufungua na ukaenda kwa kina Anania, Anania hatakutaka wala hatafanya kazi na wewe. Mungu anamsafisha kwanza Anania mindset, ili akikufungua wewe, siku ukikutana na Anania, Anania kukubali. Muda mwingine mwambie Mungu asante, kuna watu nawasafisha akili zao, siku ukinifungua nikakaa nao mezani waweze kunikubali. Hakuna kitu kigumu kama ukataliwe na watu na una upako. Unaona kabisa una elimu ya kutosha, unaenda kwenye interview, kila mtu anasema sijawahi kuona mtu kama huyu kwenye interview, lakini huitwi kazini. Unaenda kwenye biashara, una mawazo ya biashara makubwa, lakini hamna mtu anataka kufanya biashara na wewe. Kwa sababu gani? Uliomba breakthrough, lakini kina Anania hawajasafishwa mind yao. Anania anamwambia Mungu, huyu mtu ni mbaya, siwezi kwenda kumfungua. Mungu anamwambia Anania, unafanya kazi yangu, nenda. Kuna watu wanaletwa sio kwa sababu wamependa, ila wamelazimishwa kuja kwenye maisha yetu. Kuna biashara tunazipata sio kwa sababu sisi ni wataalamu wa biashara, ila biashara zimelazimishwa kuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya kusudi la Mungu. Kuna kazi umepata sio kwa sababu umesoma kuliko wengine, imelazimishwa kuja kwako kwa sababu Mungu ana nia na wewe. Kuna vitu tumevipata kwenye maisha yetu sio kwa sababu we deserve it much better, lakini Mungu ametengeneza mazingira tuvipate kwa lazima, kwa makusudi yake. Anania hapendi wala hataki kwenda, lakini Mungu anamwambia nenda kwa Sauli, nenda kamfungue, nenda kampe ninachokitaka apate, nenda Anania. Sio kwa sababu Anania anampenda Sauli, ila anakwenda kwa sababu ni agizo la Mungu. Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yetu, au kuna aina ya watu wanakuja kwenye maisha yetu sio kwa sababu wanatupenda. Siku nakwambia ukiacha wokovu hao watu wanaondoka. Siku ukiacha wokovu hiyo kazi imeondoka. Inashikiliwa kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Sio kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wengine wote.
Sio kwa sababu una elimu kuliko wengine wote, ni kwa sababu Mungu akimwangalia anakuona umewekwa pale kwa faida yake. Usiharibu mahusiano na yeye aliyekupa, kwa sababu siku utakayoharibu Anania hata kuja kwako. Hello? Tuko pamoja? Mpunga hivi mkono wako. Tuendelee. Kuna sehemu nataka tufike. Mstari wa 14 akasema, hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Anamwambia Mungu, angalia. Yaani huyu mtu ni hatari. Nikimfungua macho anakuja kuniua mpaka mimi. Mungu, huyu mtu tukimruhusu tu aingie, Baba, bora abaki hivyo hivyo hana watoto. Siku akipata watoto, mtaa mzima hatutaweza kulala. Wapendwa, kuna watu wanatuombea mabaya na ni watoto wa Mungu. Kuna watu wanatamani magonjwa ambayo tunayo tusipone. Kuna watu wanatamani kazi ambazo tunazo tuendelee, kazi ambazo hatujapata tuendelee kusota tusipate kazi, na ni walokole. Huyu ni Anania na anajua rehema za kimungu, na sio agano la kale, agano jipya. Lakini angalia anachomwambia, Baba, huyu amekuja kututesa. Mungu, kwa maana nyingine, usimfungue macho, muache aendelee kuwa kipofu. Ni maombi, anaongea na Mungu. Ni kama Anania. Kuna watu wangapi hapa walishawahi kuomba maombi ya Anania? Baba, hata iweje asipate kazi, kwa sababu tu sasa hivi hana kazi, ni mlevi kiasi hiki. Akipata kazi, Baba, asipate mke, ni bora aendelee kuwa hivi hivi, atamtesa huyo mke. Tuombe tu rehema ya Mungu iwe juu yake. Tusiombee watu mabaya, kwa sababu hujui Mungu ana design gani na yeye kwa kesho. Twende mstari wa 15, ndio ninapotaka tukae. Lakini Bwana akamwambia, majibu ya Mungu ni mafupi. Alimwambiaje? Anania ameongea verse 2. Tena Biblia imesummarize, si ndio? Verse ngapi? Majibu ya Mungu? Nenda tu Anania. Baba, nenda tu. Siwezi kwenda kwake kwa sababu, nenda tu. Baba, mimi nitasusa, nenda tu. Kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Sawa? Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo changu kiteule. Anamwambia nini? Anamwambia kwa mabaya yote yaliyowapata, kwa vyote alivyokuwa anavifanya, alikuwa anavifanya, lakini ni chombo changu. Anamwambia umemwona jinsi alivyokuwa mlevi? Yes, alikuwa mlevi, lakini wakati ni mlevi tayari alikuwa ni chombo changu. Biblia inasema hivi, huyu ni chombo kiteule kwangu. Sio huyu ni chombo kiteule kwa wengine, ama ndo ninaanza kukifanya kuwa chombo. Yani yote aliyokuwa anayafanya, alikuwa anayafanya, lakini bado ni mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu anamwambia hivi Anania, kuna muda na wakati umefika, kuna chombo ninachotaka kukitumia. Sioni aina nyingine ya chombo kinachotakiwa kutumiwa ila ni Sauli. Anamwambia wakati Stefano anapigwa kwa mawe, wakati Stefano ameangalia juu, nilinyanyuka mimi Yesu. Unajua ni kwa sababu gani nilinyanyuka kutoka kwenye kiti cha enzi? Nilikuwa nataka nimtetee Stefano. Lakini unajua kwa sababu gani sijamtetea Stefano? Nilipomwangalia aliyekuwa anampiga Stefano, nilimuona ni Sauli, nikagaili kumuua. Kwa sababu Sauli mbali amekufa mtu mmoja, kuna maelfu ya kina Stefano wanakwenda kuokolewa duniani kote.
Manake niligairi kuleta mabaya kwa Sauli, sio kwa sababu Stefano nilikuwa simpendi, ni mwanangu ninampenda, lakini nikiangalia aina ya chombo nilichokiweka kwa Paulo, kwa Sauli, niligairi kumuua Sauli, nikamwacha kwa kazi maalum. Wapendwa, kuna mabaya mengi yanayotakiwa kutupata, lakini Mungu anayaepusha kwa sababu wewe ni chombo kiteule cha kwake. Kuna magonjwa mengi ulitakiwa kuyapata, Mungu amekuepusha na hayo magonjwa kwa sababu wewe ni chombo chake kiteule. Amekuweka akiba. Kuna muda na wakati Mungu anataka kukutumia. Paul, Mungu anamwambia Anania, huyu ni chombo changu kiteule, kwa sababu nikiangalia kwa aina ya kazi niliyoweka mbele yake, hata wewe Anania huwezi kuifanya hiyo kazi. Angalia, anamwambia nimemwandaa kwa ajili ya mataifa. Anamwambia Anania, una upako, lakini kuna aina ya mafuta ninayotaka kuyaachilia. Hayo mafuta hayawezi kukaa kwenye chombo ambacho unacho. Kuna aina ya upako ninataka kuachilia, lakini huo upako nikikuangalia wewe Anania, nikimwangalia Petro, nikimwangalia mitume wote 12, vyombo vyao haviwezi kujaa aina hiyo ya mafuta. Mafuta hayo yanatakiwa yakae kwa Paul, kwa sababu Paul amekuwa design kuwa chombo kitakachobeba ujasiri kwa ajili ya mataifa. Mungu anamwambia sio kila upako unafaa aina fulani ya watu. Sio kila mtu anafaa aina hii ya upako. Kuna aina ya upako ambao penda nisipende kina Paul wanatakiwa. Lakini sasa hivi ninavyoongea, kuna kina Paul sasa hivi wako baa wanakunywa. Kuna kina Paul sasa hivi wako wanavuta sigara. Kuna kina Paul sasa hivi wako wanavuta bangi. Kuna kina Paul sasa hivi ni wasagaji. Kuna kina Paul sasa hivi ni machangudoa. Lakini Mungu akiwaangalia, anaangalia kuna aina ya vyombo vimetengenezwa ndani yao, lakini kuna muda na wakati nitaviita hivyo vyombo kuja kutumika katika kusudi langu. Wapendwa, usiwe mwepesi wa kumnyoshea mtu kidole kwa sababu hujui Mungu amemdesign kwa kitu gani kilichopo ndani yake. Mungu akimwangalia Paul, kuna sehemu Timotheo akasema, Timotheo wa pili anasema ndani ya nyumba kubwa kuna vyombo vingi. Kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, lakini pia kuna vyombo vya udongo na vyombo vya miti. Anasema lakini vipo vyenye heshima na vipo ambavyo havina heshima. Manake vyenye heshima vina nguvu na ustahimili wa muda mrefu, lakini vipo vingine ambavyo ni vyombo ndani ya nyumba lakini havina heshima. Kuna watu Mungu amewatengenezea kuwa dhahabu ndani yao. Anajua hata kama watapita kwenye moto hawataangamia. Kuna aina ya upako Mungu anahitaji chombo cha dhahabu aweze kukitumia na sio chombo cha udongo. Akiangalia anajua udongo ni rahisi kumeguka, udongo moyo wake ni rahisi kuumia, udongo moyo wake ni rahisi kuacha injili, lakini kuna vyombo vya dhahabu, upitishe kwenye moto, upitishe kwenye maji, upitishe popote, hiko chombo hakidondoki, hakiharibiki. Kuna watu wana mioyo ya dhahabu, hawana mioyo ya miti. Mungu akimwangalia Anania anamwambia umekaa muda mrefu, ni mtakatifu wangu, lakini aina hii ya upako chombo chako hakiwezi kubeba. Akimwangalia Petro anamwona Petro ni kweli ni chombo kilichokuwa cha thamani, lakini aina hii ya upako Petro huwezi kuibeba. Ni mtu mmoja anayeweza kubeba kwenda kwa wafalme akaongea nao wafalme, na huyo mtu ni Paul ambaye sasa hivi macho yake yamefungwa. Kuna mtu asubuhi ya leo Mungu anataka kukufungua macho yako, kwa sababu Mungu anataka kukupa aina ya upako uweze kukimbia nao mwaka unaokuja. Kuna aina ya upako Mungu anataka kuachilia kwenye kitu unachokifanya, ambapo wengine wote wanafanya kama wewe lakini hawawezi kukimbia kama wewe. Ni kwa sababu gani? Mungu amekudesign kuwa chombo cha dhahabu na silver na sio chombo cha udongo wala miti. Ni kwa sababu Mungu ana mafuta anataka kuyaachia juu yako. Hayo mafuta yatafanya kazi tofauti na watu wengine. Usijilinganishe ukasema mimi nimeokoka juzi, nitawezaje kufanya hiki kitu? Usijilinganishe ukasema sina experience ya kazi kama watu wengine. Usijilinganishe ukasema sina elimu kama watu wengine. Sikiliza, kuna aina ya upako utakaoshuka juu yako, na huo upako utakutofautisha na wote waliokimbia miaka mingi mbele, na utakusababisha usimame wewe kama wewe. Anania akaanza Na wivu mbele za Mungu, anamwambia haiwezekani. Anamwambia Anania, jinsi nilivyokudesign wewe ni mti tu, wewe sio dhahabu. Nikikupa huu upako utadondoka, chombo chako kitameguka kwa aina ya chombo ya upako unaotaka kuachilia. Kuna aina ya mafuta Mungu anataka kuyaachilia kwako. Usije ukajilinganisha na mtu mwingine, kwa sababu ndani yako wewe ni chombo cha dhahabu na sio chombo cha udongo. Usijilinganishe na mtu, kwa sababu Mungu amekudesign kuwa mtu utakayebeba aina hiyo ya upako na sio watu wengine. Paul anapewa uweza na nguvu. Paul anakimbia kwa mataifa, haendi Yerusalemu, anakimbia Roma, anakimbia kwa Thesalonike, anakimbia Efeso, anakimbia kwa Galatia, anakimbia kwa mataifa, kwa sababu aina ya upako aliopewa ulikuwa special kwa ajili ya mataifa na sio nyumbani. Kuna aina ya upako leo tutamuomba Mungu, biashara yako isiwe tu Dodoma, isiwe tu Tanzania, iwe kimataifa. Kuna aina ya upako leo, huduma yako isiishie tu kijijini kwenu Swaswa na Ilazo na Kisasa, bali itoke kwenye mipaka ya Dodoma. Huduma yako itanuke Tanzania, huduma yako itanuke East Africa, huduma yako itanuke Afrika, huduma yako itanuke Ulaya, huduma yako itanuke Amerika, huduma yako iende mipaka na mipaka, kwa sababu upako unaoachiliwa kwako ni upako wa kuvunja protocol ya kimataifa. Paulo akasema, mimi sioni sasa hivi Baba, sijui kwa nini unakitaka. Mungu anamwambia Paul, wewe ni chombo changu kiteule, nilikuweka akiba kwa muda na wakati unaofaa. Kuna watu mmezunguka miaka na miaka mnatafuta breakthrough. Mungu leo ananiambia hivi, leo umekutana na Anania. Kuna kizibo kinatakiwa kizibuliwe, kuna macho yanatakiwa yafunguliwe, kuna nguvu inatakiwa iachiliwe, kuna aina ya mikono inatakiwa itengenezwe, kwa sababu Mungu anakuandaa kwa ajili ya wafalme. Mungu akuandai kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu. Mungu anakuandaa kwa ajili ya wafalme. Mungu akuandai kwa ajili ya familia yako. Mungu anakuandaa kwa ajili ya mataifa. Usijilinganishe na watu wenye upako wa kuhubiri sokoni. Usijilinganishe na watu wenye upako wa kuhubiri makanisani. Wanachokifanya ni sahihi, lakini mafuta juu yenu ni tofauti. Unaweza usifiti sokoni, unaweza usifiti kwa Wakristo, lakini ukafiti kwa mataifa. Paul haikuwa rahisi kukubalika kwa wanafunzi wa Yesu, walimkataa. Mmoja wapo Anania alimkataa, lakini mataifa waliipokea injili yake kuliko mtu yoyote. Kwenye Biblia hakuna mtu aliyehubiri zaidi kama Paul, kwa sababu mafuta yake hayakuwa tu Yerusalemu. Mungu alimwambia, utakuwa chombo changu kiteule kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya wafalme. Alafu mwishoni anasema pia na nyumbani kwenu. Kwenu watakuja kukuheshimu wakisikia habari ambazo unazifanya kwenye mataifa. Watakupigia simu, watasema ni Mote yule yule ama sio Mote yule yule? Utasema ni yule yule. Watasema tunasikia habari zako, rudi na nyumbani. Unarudi kama mfalme na sio kama mtumwa, kwa sababu Mungu ametengeneza heshima kimataifa. Ni huo upako ambao Mungu ananiambia leo, kabla tujafunga mwaka, alikuweka akiba kwa siku ya leo. Upate hili neno, hayo mafuta yamwagike ndani yako. Hayo mafuta yamwagike ndani yako, kwa sababu amekudesign kwa hiyo kazi. Namba moja. Anania hakubali alichoambiwa na Mungu. Anaona kama ni picha isiyokuwa na matumaini, lakini ndio inatokea. Wapendwa, I'm telling you the truth. Kuna watu hawataamini kama ni wewe unaifanya, na usitake kubishana nao. Acha matendo yaongee, maneno yakae kimya. Upako, wapendwa, haubishani. Wanaonijua miaka 10 hawakubali kama leo naweza kusimama kuhubiri. Mote ni shahidi. Ana rafiki yake anafanya naye kazi, akamwambia kama ni kanisa ambalo anaendesha GCG, Akamwambia kwa nini? Anasema ninamjua G, nilisoma naye miaka 10, 2005. Wanashindwa kujua kuna siku nilikutana na Anania, Mungu akabadilisha. Aya tarabasa. Sio yule wa miaka 5 nyuma, sio yule wa miaka 10 nyuma. Ni kweli historia yangu ya miaka 10 usingeweza kukaa na kunisikiliza, lakini ni Bwana aliyeniweka tayari na aina ya mafuta kwa ajili ya siku ya leo. Ara da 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 da. Kama Daudi wangefuatilia historia yake, alikuwa polini anachunga, ni mchafu, asinge qualify kuwa mfalme. Kama Daudi, kama historia za watu zinasababisha Mungu asitutumie, wengi tusingekaa mahali hapa, kwa sababu historia zetu hazifanani na kitu Mungu ambacho ameweka ndani yetu. Kwa sababu historia zetu hazitupi nafasi kwa watu, ila mafuta pekee ndio yanayotupa nafasi kwa watu. Utanikataa leo, lakini hautakataa kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Unaweza usiniite kwa jina langu, lakini ukakubali kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu ni Mungu aliniweka akiba kwa kazi yake. Kuna upako ambao Mungu anataka kuachilia. You will never be the same from today, kwa sababu hayo mafuta yatakutofautisha. Kama yalimtofautisha Daudi, siku aliyomiminiwa mafuta ndo siku ambapo alianza kubadilika. Hayo mafuta kama alimwagiwa Daudi, kama Sauli alikutana na Anania na akatamkiwa maneno yakambadilisha, the same hayo mafuta yako kwa ajili yako. Hatufanyi kwa nguvu na akili zetu, ila kwa yeye atutiaye nguvu. Ingekuwa ni kwa akili zetu, wengi hatustahili. Ingekuwa ni kwa akili za binadamu, wengi hatustahili. Lakini Mungu anatustahilisha kwa sababu ya nguvu yake. Ni mafuta yake yanayomwagika vichwani mwetu. Mungu akakutana na Petro. Hafai, hafai. Unajua, ukitaka kujua wavuvi wanavyoongea maneno yao, nendeni pale feri au sehemu yote wavuvi wanapovua samaki, mtajua aina ya maneno wanayoongea ni mabaya, lakini lugha yao ndio lugha ya Petro alikuwa nayo. Yesu alimwambiaje? Kuanzia leo hautakuwa tena mvuvi wa samaki. Kuna aina ya samaki wakubwa, wana midomo, wana pua, wana macho, wanaitwa watu. Ndio mafuta nitakayokupaka ukawaokoe aina hiyo ya watu. Hautarusha ndoano inaonekana ndoano, utarusha neno langu litawakamata. Hey, anamwambia hao samaki hawapo tu hapa Galilaya, hawapo tu hapa Yerusalemu, hao samaki wako Afrika, hao samaki wako South America, hao samaki wako South kule mbali kabisa Russia, hao samaki wako Tanzania. Ni watu, hauhitaji ndoano, unahitaji neno langu lililojaa uvuvio, utawakamata. Kuna watu upako, utakapoongea maneno yako hayatakuwa yale. Biblia inasema yatakuwa munyu, itakuwa ladha. Utakapoongea utasema huyu sio Frank tunayemjua. Something has happened to him. Kuna kitu kimebadilika ndani yake. Ni nini kilichobadilika ndani yake? Ni kwa sababu kuna siku ulikutana na Bwana wa mabwana. Kuna siku aina fulani ya upako iliachiliwa kwako. Hautakuwa yule wa jana. Nakwambia hautakuwa huyu wa sasa unaisikia, utakuwa mwingine utakayebadilika. Ukisoma kitabu cha Wafalme, kuna nabii mmoja anaitwa Elisha. Akaenda mji mmoja, akakutana na mama mmoja ana watoto wawili. Akamwambia, Bwana, mume wangu alikuwa nabii, alipokufa aliacha madeni. Madeni ninadaiwa. Akamwambia, nyumbani kwako una nini? Akamwambia, nina chupa ya mafuta. Afusikiliza neno la nabii. Akamwambia, nenda kwa majirani zako kachukue vyombo, sio vyombo vya nyumbani kwako. Nikwambie kitu, nyumbani kwa yule mama sio kwamba kulibaki chupa peke yake, ni kitu ambacho ndani ya mafuta, chupa ya mafuta peke yake, ni mafuta tu yalikuwa yamebaki, chupa empty. Manake alikuwa ana vyombo vingine ambavyo vilikuwa vipo vitupu. Angalia neno la nabii. Akamwambia, Sitaki aina ya vyombo vyako vibebe aina ya mafuta ninayotaka kuyaachilia. Vyombo vyako haviwezi kucarry the kind of the anointing I want to give you. Yes, una vyombo vingi hapa, lakini havina uwezo wa kubeba mafuta ninayotaka kuyaachilia. Ila kuna majirani zako wana vyombo lakini hawana mafuta. Wana vyombo ambavyo vinafaa kuchukua mafuta yangu, lakini hivyo vyombo havipo katika nyumba hii. Hivyo vyombo vipo nje ya nyumba hii. Ninavitaka hivyo vyombo uvilete, kwa sababu nikivitakasa vitaweza kubeba aina ya mafuta. Lakini ndani yako una vyombo ambavyo ni vitakatifu, lakini haviwezi kubeba aina ya mafuta. That is Elisha. Anamwambia mama, nenda katafute vyombo. Kuna vyombo sasa hivi vipo klabu. Kuna vyombo sasa hivi viko huko mbali vinafanya mambo ya ajabu. Kuna aina ya chombo Mungu amekitengeneza ndani yao, vina uwezo wa kubeba aina ya mafuta. Sio kila chombo kitaweza kubeba aina hii ya mafuta. Ila aina ya mafuta ninayotoa mimi Elisha, hakuna chombo ndani yako humu kinaweza kubeba aina hii ya mafuta. Ila majirani zako wana vyombo ambavyo hawajui kwamba vina uwezo wa kubeba aina ya mafuta ambayo ninataka kuiachia. Ninavitaka hivyo vyombo, kavichukue uvilete ndani. Yule mama anaangalia, anashindwa kuelewa Elisha anaongea kitu gani. Anamwambia kuna vyombo vipo, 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 vipo vimezunguka. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, hivyo vyombo vinatakiwa kubeba aina ya mafuta inayotakiwa kuachia ndani ya nyumba yako. Yule mama akadhani ni mchezo. Alipoenda kuchukua vyombo, akachukua vingi. Kadiri alipoweka mafuta, vile vyombo hatuambii vilitoboka, viliweza kubeba aina ya mafuta aliyoyaachia Elisha, ingawa vyombo havikuwa vya yule mama. Kuna aina ya mafuta, kuna watakatifu hawawezi kuyabeba hayo mafuta. Kuna aina ya mafuta, kuna Wakristo hawawezi kuyabeba hayo mafuta, ingawa wako ndani ya nyumba. Kuna aina ya mafuta, wameokoka miaka na miaka, hawawezi kuyabeba hayo mafuta. Mungu ameniambia kuna mtoto wake yuko hapa, ametoka mbali na anafanya vitu vya ajabu. Ameniambia achilia hayo mafuta juu ya huyo mtoto, kwa sababu chombo nilichokitengeneza ndani yake kitakuwa kina uwezo wa kubeba aina hiyo ya mafuta. Sio muda wa kanisa kugombana, kusema mimi ndo nitaweza. It's not about you. It's about the kind of the vessel God created. Hauna uwezo wa kubeba, ila kuna watu wana uwezo wa kubeba ingawa hawako hapo kwenye cycle yako. Sio muda wa kusema umetokea dhehebu gani, mbona kwetu tulitakiwa tufanye sisi. Sio, it's not about sisi kufanya. It's about the vessel God created for. Hey. Ay. Usishindane na mtu aliyetengenezwa kuwa dhahabu na wewe ni silver. Usishindane na mtu aliyetengenezwa kuwa silver na wewe ni udongo. Usishindane na mtu aliyetengenezwa kuwa dhahabu na wewe ni mti. Usishindane na aina hiyo ya mtu. Kila mtu ana chombo chake kubeba aina fulani ya upako. Kuna watu ni udongo wako mahali hapa, utachukua upako wa udongo. Kuna watu ni miti, mpo hapa, mtachukua upako wa miti. Kuna watu ni dhahabu, mtachukua upako wa dhahabu. Kuna watu ni silver, mtachukua upako, mafuta ya silver, ili utakapokwenda chombo chako kiweze kubeba kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. It's not about the upako, it's about the vessel. Chombo chako kitaweza kubeba aina hii ya mafuta. Mama akaambiwa umemaliza vyombo vyote? Akasema ndio. Upako ukakata. Biblia inasema mafuta yakakata. Kwa hiyo issue sio mafuta, issue ni chombo. Issue ni chombo. Mungu amekuweka akiba miaka mingi ili leo mafuta yake yamiminwe juu yako. I'm telling you, we are going to pray and I'm going to release, to allow the Holy Spirit awajaze watu aina hii ya mafuta. Awajaze watu aina hii ya mafuta. Mungu mwenyewe awajaze watu aina hii ya mafuta.
Ukitoka usiwe yule, ukitoka utoke na nguvu ya Mungu mpya. Nguvu itakayokutofautisha kwa mataifa, nguvu itakayokutofautisha kanisani kwenu, nguvu itakayokutofautisha kwa familia yenu, nguvu itakayokutofautisha kwa wafanyakazi wenzako, nguvu itakayokutofautisha kwa wafanyabiashara wenzako, nguvu itakayokutofautisha kwa marafiki zako, nguvu itakayokutofautisha popote nyayo zako zitakapokanyagwa. Hautavuka vile ambavyo ulikuwa. Hautavuka. Kuna wengine Mungu ameshawaita, ila vyombo vyenu bado havijasafishwa. Mungu anataka kuwasafisha kwa matumizi yake. Mungu anataka kuwasafisha kwa matumizi yake. Timotheo anaandika anasema, it's not about the vessel, lakini kile Bwana atakachokipenda ndicho atakachokisafisha kwa ajili ya matumizi yake. Ni dhahabu lakini ulikuwa huko baa. Mungu anataka kusafisha ubao uondoke, kibaki kidhahabu. Kuna watu wengine kadiri Mungu anavyowatumia ndivyo mnavyojiona ni wachafu mbele zake. Ni kwa sababu gani? Kadiri unavyotumika, unavyokaribia kwa Mungu, ndivyo ambavyo uchafu unaonekana. Nakwambia kadiri unavyokuwa unasogea kwa Mungu ndivyo utakavyojiona wewe ni mchafu. Ni kwa sababu gani? Mwanga wake utakuwa unakuangaza kila siku, unahitaji toba. Ni kwa sababu Mungu anakutumia mara nyingi. Kuna vyombo Mungu hajavitumia viko kwenye kabati, vinacheka vyombo ambavyo ni vichafu. Ni kwa sababu havijawahi kutumiwa. Lakini vinavyotumiwa kila siku vinahitaji kusafishwa kwa sababu Mungu anavitumia kila siku. Kuna watu ukiwaangalia ni rahisi kuonyesha kidole kwa sababu ni watumishi wakubwa, ni kwa sababu wanatumika sana. Kosa kidogo linaonekana, lakini Mungu visafisha kila siku kwa sababu vinafaa kwa matumizi. Kuna watu mpo kwenye hiyo situation, Mungu anasema bado kuna upako wa kuwasafisha, watumike tena na Mungu, watumike tena na Mungu, watumike tena na Mungu, kwa sababu ni chombo chake kiteule. Amekuweka kwa kazi yake, amekuweka kwa wakati wake. Na huu ndio wakati ambapo unahitaji kusafishwa, kusafishwa, kusafishwa. Daudi akaenda mbele zake, Mungu akasema, nina dhambi inayonifuatilia kila siku, ninajaribu kuwa msafi lakini kila siku inasogea. Ni kwa sababu kila siku unapomsogelea Mungu kuna aina ya uchafu unazidi kuuona ndani yako. Mwingine haukuwahi kuonekana kwa sababu ulikuwa mbali naye, lakini kadri unavyosogea kwake, kwa sababu anakusafisha, kinasafishwa kila siku, doa kidogo litaonekana. Na kuna hao watu Mungu ananiambia wako jioni, mchana wa leo, na Mungu anahitaji kuwasafisha, na Mungu anahitaji kuwaweka tayari kwa ajili ya kazi yake iliyo mbele yake. Umekaa muda mrefu, Mungu alikuweka reserve kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yako. Simama kwa miguu yako. Praise team.